Mimi kwa majina naitwa Godian Gosbet, natokea mtaa wa Kibeta. Huyu marehemu alikuwa anaogelea, ina maana alikuwa na mwenzie rafiki yake ambaye ametoka naye nyumbani. Wote tumekutana hapa beach, kwa tunaogelea kwa pamoja. Ina maana sasa wao walivyokuwa wawili wamesogea mbali kidogo na sisi tulipokuwa. Sasa mwenzie alipokuwa anatoka ndo akatuambia kwamba, ndo nimemuuliza kama umemuona mwenzie anaita msaada kule, akasema hamna, huyu anajua vizuri maji, usimfuate. Basi na mimi nikawa naendelea kuogelea, nikaogelea na wenzangu wawili nilikuwa nao. Hivyo sasa huyu alivyoita sana msaada, nikamwambia wewe tumfuate mwenzio, akasema kwamba hamna, huyu usimfuate, anajua vizuri. Na kweli ukizidi kusogea mbele maji yalikuwa ni mengi. Hivyo nikaamua tukarudi nyuma, tukaona kama vile anaweza kuogelea kweli. Hivyo tulivyosogea tunakaribia kufika mwaroni huko, tunaona live kwa ndo anaita mwisho mwisho, njoni. Mara akanyosha mikono ndo akaingia jumla direct. Hivyo ndo tukaamua sasa, kuna baba akasema twende tukaite msaada polisi. Ndo tukamfuata mwenzie, akavaa akajikataa. Tukamtafuta kwenye watu tukamkosa. Hivyo ndo tukaenda kuita zimamoto, ndo akaja kufanya msaada, ndo akagoa hapa, so ndo amegoa hapa nchi kavu.
Unamfahamu?
Simfahamu. Tumekutana ila mwenzake ameshavaa ameondoka.
Majina yangu naitwa Dereki Ayubu. Tulikuwa tunaogelea hapa ziwani. Sasa bahati mbaya mimi nilikuwa naogelea hapa karibu karibu, yeye alikuwa mbali na wenzake na wengine walikuwa wanaogelea. Ila baadaye akakuja kuniambia kwamba mtu mwingine haonekani, kuja kuangalia nikakuta mwenzangu ashazama. Ikabidi niende kituoni cha polisi kutoa taarifa. Anaitwa Davis Ayubu,
Mna uhusiano wowote?
ni ndugu yangu. Ni kwamba yeye amenipigia simu kwamba nije nyumbani kwake. Akasema kwamba twende kuogelea, ndio tukaja hapa tukaogelea. Baadaye yeye akawa ameenda mbali. Sasa yeye alikuwa anajua kuogelea, ndio ikatokea hivyo bahati mbaya.
Imekuwa ni desturi kwenu kuja hapa na kuogelea, kwa mantiki ya kutuambia kwamba yeye alikuwa na uzoefu wa kuogelea.
Sio kwamba tulikuwa tunakuja hapa kila siku, mara moja moja tu.
Okay, kwanza kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Zablon Mhuma, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Tumepata taarifa ya tukio la mtu kuzama kwenye ziwa maeneo hapa ya Gymkhana, na baada ya kupata taarifa askari wamefika hapa kwenye eneo la tukio na kuweza kuopoa mwili wa mtu aliye kijana aliyezama ambaye hatuna uhakika kama alishafariki, lakini tumeshaopoa mwili ili tuje tukabidhi kwa jeshi la polisi kwa taratibu zingine za kupeleka hospitalini na taratibu zingine. Huyu aliyepata matatizo kwa jina anaitwa Davis Ayubu, ana umri wa miaka 17, ni anaishi maeneo ya Hamgembe hapa Bukoba mjini. Na wakati anaogelea alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake alikuwa anaitwa Deriki Ayubu, yeye ana miaka 20. Huyu Deriki alisema huyu kijana aliyezama ni mdogo wake, walikuwa wanaogelea wote, lakini bahati mbaya mwenzake akawa amezama. Kwa maana hiyo huyu Deriki yeye yuko mzima na yeye anakaa maeneo ya Hamgembe. Na sasa hivi ambao tuko hapa tayari tumeshatoa mwili na ili kukabidhi kwa jeshi la polisi kwa ajili ya taratibu zingine. Labda kwa wakazi wa mkoa wa Kagera, hasa wale ambao wako kando kando ya maziwa na mito, maanake mkoa wa Kagera una mito mingi ambayo ni mikubwa na unazungukwa eneo kubwa sana na ziwa Victoria. Na natoa onyo na natoa rai kwa sasa hivi ni hali ya upepo ni kubwa na mawimbi ya ziwa ni makubwa, kwa kweli ni hatarishi sana kwa kuja kufanya, yani kuja kuogelea, na mara nyingi wengi wanaoogelea wengi hawana uzoefu mkubwa, kwa maana ni rahisi sana kupata madhara, aidha kupoteza maisha na kusababisha taharuki kwa watu wengi. Kwa maana hiyo na washauri kwa kipindi hiki ili eneo lote watu wasifanye hizi shughuli za kuja kuogelea. Nashukuru sana.